Faida zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ametulazimisha tuufunge. Ikiwa tutauitikia mwezi huu tukaufunga kama alivyotaka Allah, tukaufunga sawa tulivyoelekezwa, ndani yake mna faida tutakazozipata. Lakini faida hizo atazipata yule anayejitambua, yule anayejielewa. Sio kila atakayefunga atapata faida hizi. Hizi ni faida ambazo zimo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yule aliyekuwa na akili timamu, ni sehemu ya kupanda kwa wale wapandaji na wale waliokuwa na mbegu, ni sehemu ya kuparia kwa wale wakulima. Wale wakulima mwezi wa Ramadhani wanalima, wanapanda, wanaparia. Na wataalamu wanasema idha hana waqtu zar'i walam nazra fa innana nandama yawma nara jiranana yahsuduna ma zara'u. Allahu akbar. Watu wema, watu wazuri wamefika kuzungumza na wenye akili. Idha hana waqtu zar'i, wakati wa kulima utakapofika, wakati wa kupanda utakapofika, wakati wa kuparia utakapofika katika ummati Muhammad, huyu ndio wakati wa kulima. Wanunua nguo. Nyinyi wazazi, hii nguo inakuja ndani ya nyumba yako mwezi wa Ramadhani. Kama we mwanaume hauoni aibu? Waislamu, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kusema, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kuangalia, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kusikia, tuone aibu mwezi wa Ramadhani kuona wakati wa ibada unafika, we unakaa kijiweni, unakaa katika mambo yasiyofaa. Tuone aibu ndugu zangu Waislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi usiokuwa mwezi wa kawaida, ni mwezi una fadhila nyingi ambao haifai kwa Muislamu mwanaume wala mwanamke akapuuzia hata dakika moja. Wenzio wanaswali, wewe unalala, na wewe utafutiwa. Wenzio wanaswali huko kwenye kinyumba cha mpira, na wewe utafutiwa, na wewe utapelekwa peponi. Zile kelele unazozipiga kule utazipeleka wewe, ndio utakayekupeleka peponi. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo la kwanza, kwanza ulielewe. Ukitaka ufutiwe makosa utafutiwa, ukitaka pepo utapata pepo, ukitaka utolewe ndani ya moto utatolewa ndani ya moto. Kazi iko kwako we mwenyewe utakavyojishika. Warabu wanasema man talaba al-ula sahira al-layl, mwenye kutaka utukufu hukesha usiku. Mwenye kutaka utukufu hukesha usiku. Wenye kutaka esasi wanalala kustasio. Usipolala kustasio, upati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, faya ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa neema zake Na fadhila zake hukamilika kila kilichokuwa kizuri na kila alichokitamani. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee, ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Nakubali ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, hakuna mwalimu aliyekuwa bora na kiongozi aliyekuwa bora kinyume cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba watukufu wa mtume wetu Muhammad na wale watu wote watakayemwamini na wakamkubali na wakamfuata mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislamu, ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Enyi ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii Allah tabaraka wa taala na kushikamana pia na maelekezo yake aliyoyaweka ndani ya kitabu chake kitakatifu ambacho ni Qur'an. Kufaulu kwetu na kupasi kwetu kutatokana na utaratibu tutakayekuwa nao wa kuheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani. Na pia na wahusieni sote kwa pamoja, ili tufanikishe katika maisha yetu, tushikamane na muongozo na maelekezo tuliyoelekezwa na tukaongozwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu fadlu siyamu Ramadhan, faida fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, faida zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ametulazimisha tuufunge. Ikiwa tutauitikia mwezi huu tukaufunga kama alivyotaka Allah, tukaufunga sawa tulivyoelekezwa, ndani yake mna faida tutakazozipata. Lakini faida hizo atazipata yule anayejitambua, yule anayejielewa. Sio kila atakayefunga atapata faida hizi. Hizi ni faida ambazo zimo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yule aliyekuwa na akili timamu, yule aliyekuwa na macho ya kuona ataziona na atazifaidi. Yule aliyekuwa na masikio ya kusikia atazisikia na atazitafuta na atazipata. Yule aliyekuwa na akili timamu atafikiria na atawaza na atazitafuta, atazipata. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, faida za mwezi wa Ramadhani zinapatikana kwa yule anayejitambua, kwa yule anayejielewa yeye ni nani na yuko wapi na anafanya nini na kwa nini anafanya na anafanya kwa kutafuta nini.
Haya masuala akiyajibu, faida za Ramadhani atazipata. Asipoyajibu, Ramadhani ilivyokuja ndivyo itakavyoondoka. Ndugu yangu Muislamu, ikhwani fillah, enyi ndugu zangu kwa ajili ya Allah, lau ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadan latamannu an takuna sanatu kullaha Ramadan. Allahu akbar. Ndugu zangu, lau ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadan, lao waja wa Allah wangelielewa, lao wanadamu wangelielewa yale yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, zile faida zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, fadhila zinazopatikana usiku na mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, latamannu an takuna Ramadhan, basi bila shaka wangelitamani Ramadhani iwe kila mwaka. Latamannu an takuna sanatu kullaha Ramadhan, watu wangelitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Wangeliona kwamba siku 29, siku 30 ni ndogo. Wangelitamani Ramadhani iendelee ili waendelee kuvuna, ili waendelee kuchota, ili waendelee kupata yale ambayo yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ibadullah, enyi waja wa Allah, Ramadhanun, mwezi wa Ramadhani huyu ambao tuko nao, ambao tunaishi nao, ni sehemu ya kulima kwa wale walimaji, ni sehemu ya kupanda kwa wale wapandaji na wale waliokuwa na mbegu, ni sehemu ya kuparia kwa wale wakulima. Wale wakulima mwezi wa Ramadhani wanalima, wanapanda, wanaparia. Na wataalamu wanasema idha hana waqtu zar'i walam nazra fa innana nandama yawma nara jiranana yahsuduna ma zara'u. Allahu akbar. Watu wema, watu wazuri wamefika kuzungumza na wenye akili. Idha hana waqtu zar'i, wakati wa kulima utakapofika, wakati wa kupanda utakapofika, wakati wa kuparia utakapofika katika ummati Muhammad, huyu ndio wakati wa kulima. Kuna wakati wa kulima mazao ya dunia na kuna wakati wa kulima mazao ya akhera. Huyu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulima mazao ambayo mwanadamu atayavuna hiyo akhera. Sasa huyu wakati ukifika, walam nazra, na hatukulima, tukawaona watu wanakwenda kulima, wamoja wanaamka usiku wanalima, wengine wanaamka usiku wanapanda, sisi tunalala. Tukaona usingizi ni bora, tukaona kustarehe ni bora, tukaona kutembea mabarabarani ni bora, tukaona vijiweni ni bora, tukaona mambo ya dunia ni bora, mambo ya akhera tukaweka nyuma ya mgongo, tukaona kwamba hayafai. Hatukulima wala hatukupanda wala hatukufanya jambo lolote. Fa innana nandama, kwa hakika ipo siku tutajuta. Yauma nara jiranana, siku tutakapomuona jirani yetu, siku tutakapomuona yule tuliyefunga naye, siku tutakapomuona yule tuliyokuwa naye, yule kijana tuliyokuwa naye, ima tunampuuzia au tunamkebei au tunamdharau, anavuna yale ambayo aliyoyapanda. Yahsuduna ma zara'u, wanayavuna, wanachukua, wanapewa yale yote ambayo walioyapanda, yale yote ambayo walioyaparia. Ikhwani fillah, ndugu zangu, mwezi wa kupanda ndiyo huyu kwa kila Muislamu. Unapanda usiku,
Unapanda mchana. Mwezi wa kulima ndio huyu, unalima mchana, unalima usiku. Mwezi wa kuparia yale matendo uliyoyalima, yale yaliyokauka, huyu ndiyo mwezi wa kuyamwagilia maji, huyu ndiyo mwezi wa kuyawekea rutba yale matendo mema yako yote ambayo uliyoyatenda. Ukipuuza ndugu yangu Muislam, utajuta siku utaona wenzio wanavuna yale ambayo waliokuwa wakiyapanda. Waislamu, kwa nini Waislamu watamani Ramadhani iendelee na iwe angalau mwaka mzima? Lianna alhasana, kwa sababu kila matendo mema yanayotendwa ndani ya mwezi wa Ramadhani yanazidishwa maradufu. Wema wowote utakayeupanda, wema wowote utakayeufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani unaupatia ujira mkubwa tofauti na miezi mingine. Ndiyo maana wale waliyetambua Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, walitenda mema usiku na mchana, hawakukubali hata dakika moja iwapite. Hawakukubali. Watu walihama vitanda vyao, watu wakahama wake zao, watu wakahama vijiwe, watu wakahama marafiki, wote wakakimbilia misikitini, wakakimbilia madarasani, wakakimbilia kwenye dhikri, wakakimbilia kwenye Qur'ani, wakakimbilia kwenye kumswalia Mtume Muhammad, kwa kuelewa yale wanayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, mambo ya kheri yanalipwa maradufu. Wakatenda matendo mema. Ndugu yangu Muislam, wa ta'atu fi Ramadhan, na wakatambua wakaelewa matendo mema yote yanayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Allah makbula, yote yanapokelewa, yanakubaliwa. Walipoelewa hivyo, kwa hivyo waliachana na mambo ya dunia, waliacha dunia, wakaizarau dunia. Mwezi wa Ramadhani ikawa ni mwezi wa taa, ikawa ni mwezi wa kumtii Allah, ikawa ni mwezi mara kwa mara wanakaa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Wa da'watun mustajaba, na wakatambua kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao maombi yote ambayo mtu anayoyaomba yanapokelewa. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kuomba, ndiyo mwezi wa mahitajio, ndiyo mwezi wa shida. Yoyote yale uliyokuwa nayo ukiyapatia fursa, ukajua namna ya kuyatumia, ukajua namna ya kuyaombea, maombi yako yanakubaliwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya hii imeletwa katikati ya aya za saumu. Muhammad, watu wangu wanayefunga, watu wangu wanayejikurubisha kwangu, watakapokuuliza ili waombe, ili wapige kelele kwangu, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu na wao, wasipigi kelele, waninongoneze. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi mwezi wa Ramadhani nimekaa tayari kwa kumpa kila mwenye kuomba maombi yake. Kila mwenye kuomba nampa maombi yake. Mwenye kuomba pepo nampa, mwenye kuomba nimkinge na moto namkinga, mwenye kuomba janna nampa, mwenye kuomba maisha mema nampa, mwenye kuomba amani na usalama nampa. Mimi niko tayari. Waombaji wako wapi? Champion League kwa vijana, Champion League saa 1:30 unawazomea watu usiowaona. Umepoteza mangapi kijana? Unapoteza mangapi? Tazameni Mayahudi walivyotuteka Waislamu. Kila siku mwezi wa Ramadhani Wanaweka mikakati ya kuwanyakua vijana wa Kiislamu. Sala za tarawih hazisaliwi, lakini siku ya Madrid, siku ya Real Madrid, siku ya Manchester, siku ya nani, watu wanatonda mirongo. Unadhani kwamba ni msikitini. Watu wanatoka, watu wanapanda mistari. Ndugu yangu Muislamu, wakati wa kuomba dua unaupoteza, wakati wa kumsalia mtume unaupoteza, wakati wa matendo mema unayapoteza. Kijana wa Kiislamu, utajuta siku jirani yako atavuna. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ndani yake wafihi, na ndani ya huyo mwezi wa Ramadhan adhunubu maghfura. Yule atakayejua kuomba msamaha, msamaha unasamehewa. Ukiomba msamaha unasamehewa. Waomba msamaha wako wapi? Watakatoba wako wapi? Allah tabaraka wa taala katika kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhan, fi thuluthil akhira, katika thuluthi ya mwisho, yanzilu, Allah anateremka fi samai dunia, katika mbingu ya dunia, wayunadi, Allah ananadi, Allah ananadi mwezi wa Ramadhani, lile thuluthi ya mwisho. Wenye kusimama wako wapi? Tunashindwa tarawih, tutasimama usiku. Vijana, uko kwenye mpira mpaka saa 6 ya usiku, tarawih dakika 30, unapiga kelele, unamlani imamu. Mbona kwenye mpira saa 1:30 unasimama? Msamaha, Mungu ananadi, nani mwenye kuniomba msamaha nimsamehe? Nani mwenye kuniomba pepo nimpe pepo? Nani mwenye kuniomba kinga ya moto nimkinge? Nani mwenye kutaka maisha mema nimpe? Watu wote wamelala, vijana wamelala, wazee wamelala, wamama wamelala. Ndugu yangu Muislamu, hebu kumbuka babu yako uliyomzika mpaka leo analala hajaamka. Baba yako uliyomzika mpaka leo analala hajaamka. Wewe unaikalia kitanda mwezi wa Ramadhani unalala. Shtuka, hicho sio kitanda, ni jeneza. Ndugu Muislamu, waljannatu maftuha, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani milango ya pepo ipo wazi kwa mwenye kutaka pepo. Milango ya pepo iko wazi kwa mwenye kutaka pepo. Man yuridul janna, nani anayetaka pepo katika ummati Muhammad? Nani? Pepo iko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Ummati Muhammad, wallahi nyote mkitaka mtaingia peponi kama mtataka. Mkitaka pepo mtaingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mkitaka mtaingia peponi, na nyote mkitaka mtaingia motoni. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Mlango wa kwanza, barabara ya kwanza inaenda pale barabarani, unakuta ubao umeandikwa leo patacheza Real Madrid na Manchester, kuingia 500. Ukiangalia mkono mwingine utaona wanaandika Masjidur Rahman, msikiti, kuingia bure. Utatoa sadaka chenye unataka, thumma takhtaru ma turid, kisha unachagua unachokitaka. Vijana wanachagua kwenda kuona mpira ambao mwanzo wake mpaka mwisho ni uharamu mtupu unaezunguka. Yanayofanyika mle, unapoteza mwezi wa Ramadhani, unapoteza saa ya Ramadhani, unapoteza dakika ya Ramadhani.
Satandama ya ibna Adam, wallahi ipo siku utajuta we. Waliokuwa makaburini wanaitafuta siku hii, waliokuwa makaburini wanakuonea wivu wewe ambaye umeweza kuipata Ramadhani, unaichezea kijana wa Kiislamu miaka 30, miaka 40, miaka 50, swala ya tarawih inasaliwa, watu wanaswali, wanafanya matendo mema, we unakaa unabishana. Real Madrid, mimi Real Madrid. Masahaba wa Mtume hauwajui, mitume 25 hauijui. Wachezaji wa Real Madrid kuanza mwanzo wote 11 unawajua, na 8 wasafu unawajua, na kocha wao unamjua, eh? Na nani? Na mdhamini wao unamjua, aliyenunuliwa hela nyingi unamjua. Maswahaba 10 wa Bwana Mtume waliobashiriwa pepo huwajui, makhulafa urashidina 4 hauwajui, wake za Bwana Mtume hauwajui, watoto wa Mtume haujui, Mtume amekufa na miaka mingapi hujui, lakini mambo ya dunia yote unajua. Unategemea ukifa katika hali hii we ni wa peponi wa motoni? Waislamu, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mliyebahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, nyote mliyebahatika mnayefunga, nyote mkitaka, uamuzi ni wa kwenu. Huwa mara nyingi natumia mambo matatu: fikiri, amua, jaribu. Ukiamua kufikiri na ukaamua kutekeleza ulioyafikiri na ukaamua kuyaweka ndani ya vitendo, peponi unaingia. Usipotumikisha akili yako ukafikiri ukaangalia mwaka jana vijana wangapi mmeswali nao, wazee wangapi mmesali nao, majirani wangapi ulikuwa nao, wangapi mlicheka nao, wewe mwenyewe umewaosha, wewe mwenyewe umewaswalia, wewe mwenyewe umeenda kuwazika. Unashindwa kufikiria walifanya makosa gani mpaka waende, nimetoa nini mpaka nibaki. Ipo siku utajuta. Endelea kuona kama ni Champion League, kama ni nini, endelea tu, ipo siku utaona. Endelea kudharau tarawih, ipo siku utajuta. Yauma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Ipo siku mwanadamu atakumbuka aliyoyatanguliza, atapiga kelele, anasema ya Allah, ningelijua uhai wangu nikautangulizia mema. Ulikuwa mfuasi wa Manchester, ulikuwa mfuasi wa Madrid, ulikuwa mfuasi wa nini? Nenda na wafuasi wako. Ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Ramadhani, aljannatu maftuh, pepo iko wazi kwa wale wenye kuomba pepo. Wanaru maghluqa, na moto wa jahannama umefungwa, umezingirwa. Tokeni ndani ya moto. Unatoka kwa maneno madogo, unatoka kwa kitendo kidogo, unatoka kwa nia ndogo, umeandikiwa motoni. Ukijua kutengeneza vizuri katika Ramadhani utatolewa ndani ya moto. Usipojua kutengeneza utahomba. Ndugu yangu Muislamu, fayambaghi lilmu'min an yahtarima shahru Ramadan lima fihi. Ndugu zangu Waislamu, inampasa kila Muislamu, kijana wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, inakupasa uwe na aibu ya kuaibikia mwezi wa Ramadhani. Kijana wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, hivi hauoni aibu watu wanaswali wewe huswali? Hivyo hauoni aibu watu wanasali tarawih wewe unakaa barabarani? Hauoni aibu? Makafiri wakuchukuliaje? Wewe Muislamu, dada wa Kiislamu, hauoni aibu Kutembea barabarani kama tiara. Waislamu, mwezi wa Ramadhani tuuonee aibu. Baba wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani mgeni aliyekuja hauoni aibu kumshindikiza na kununua nguo zisiyopendeza kwa watoto wako? Leo wakina mama wote wako wananunua nguo, mnawapa pesa. Hebu chunguzeni zile nguo wanazonunua, chunguzeni zile nguo wanazoshonesha. Hivi hauoni aibu kumshindikiza Ramadhani na manguo yasiyofaa ambayo siku ya Laidi yatavaliwa? Hamuoni aibu Waislamu? Hamuoni aibu? Kijana wa Kiislamu aliyevaa kanzu na kofia hivi kwa anatengeneza sirmezir ya kuvaa siku ya Laidi. Baba mama wanatengeneza manguo ya ajabu. Mtoto mwanamke amejistiri mwezi wa Ramadhani, leo iko anashoneshewa na mama yake nguo, mabega yako wazi. Leo Myahudi yuko anaandaa, leo Mchaina yuko anaandaa, leo Mganda yuko anaandaa, analeta sampu aina mbalimbali. Watoto wetu watavaa mapaja yako wazi, watoto wetu watavaa manguo ya ajabu, mapasula. Hivi hamuoni aibu? Wanunua nguo. Nyinyi wazazi, hii nguo inakuja ndani ya nyumba yako mwezi wa Ramadhani. Kama we mwanaume hauoni aibu? Waislamu, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kusema, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kuangalia, tuone aibu mwezi wa Ramadhani katika kusikia, tuone aibu mwezi wa Ramadhani kuona wakati wa ibada unafika, we unakaa kijiweni, unakaa katika mambo yasiyofaa. Tuone aibu ndugu zangu Waislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi usiokuwa mwezi wa kawaida, ni mwezi una fadhila nyingi ambao haifai kwa Muislamu mwanaume wala mwanamke akapuuzia hata dakika moja, kwa faida zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, kufunga kwake, kufanya kwake mema yote. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wewe ukijipanga vizuri, ukiamua kwenda peponi, unaenda peponi. Ramadhani inamalizika, umeshapata vitu vya kukupeleka peponi na umeshapata vitu vya kuvuta yale maovu yote ambayo uliyofanya, kama utajitambua na kama utajielewa na kama akili zako utazitumikisha vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, si mwezi wa kawaida. Nitakutolea hadithi mbili uzielewe vizuri. Yakulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, man swama Ramadan, man swama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hebu sikiliza tangazo hilo kwa mwenye akili. Hebu sikiliza mnada huyo kwa mwenye kujitambua. Mtume anasema man swama Ramadhan, yoyote yule ambaye atakayejitolea akafunga Ramadhan imanan, hali ya kuwa ana imani iliyokuwa sawasawa. Hivi kweli mtu aliyefunga masaa 12 anaweza kachafua macho yake eti anakwenda kuangalia makafiri wanayecheza uchi? Wale wote wanayecheza mpira wote hawako uchi? Vazi la Kiislamu linaishia wapi? Mapaja hayako uchi? Hayako uchi. Tunadanganywa. Wanatuambia kuna corona. Corona ni kwetu sisi Waislamu tusendi hija, lakini kwao leo tunaambia tuvae barakoa, kama ni barakoa kama ni nani. Mbona pale uwanjani hawavai? Mbona wenye kwenda kuangalia hawavai? Muislamu mzima, ni haramu Muislamu kuangalia utupu wa mwenzake. Ni haramu Muislamu kuangalia sehemu za siri za mwenzake. Je, makaptula wanayoyavaa mapaja yako wazi? Wanaume na wanawake ni haramu kukusanyika. Je, kule uwanjani wanawake hawaendi? Mkifunga magoli hamkumbatiani? Hivi kweli wewe kama umefunga kweli, macho yako unaweza ukayapeleka kuangalia mambo ya haramu? Najua fatwa zitatoka. Shekhe, tunauliza swala, Mpira ni halali au ni haramu? Nakwambia mpira ni halali kama utachezwa kisheria. Wanaume wavae mavazi ya kuenea, wanawake fasi yao. Lakini huyu mpira wa wanaume kuvaa makaptula, mpira wa wanaume kuchanganyikana, madawa wanapuliza uwanjani, haramu. Haramu. Najua kuna mashehe wanapenda mpira. Haramu, hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakati wa ibada, wakati wa kusoma Qur'an, wakati wa kumsalia Mtume, wakati wa kufanya dhikri, wakati wa kupumzika, ili uamke usiku, ule daku, ufanye ibada. We unamaliza masaa yote katika mambo ya mpira, unamsaidia Myahudi. Yule atakayefunga kwa imani na akitaraji malipo mbele ya Allah atasamehewa makosa yake yote ambayo aloyafanya. Atasamehewa makosa yake yote ambayo aloyafanya. Suala, makosa gani yatakayosamehewa na makosa gani yasiyosamehewa na mwezi wa Ramadhani? Hotuba yetu ya pili hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Atukuke Allah tabaraka wa taala, asifike Allah tabaraka wa taala, muwezo wa kila kitu, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakayetenda yaliyokuwa mema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, nachotaka kuambia mkielewe, mwezi wa Ramadhani haufuti makosa. Mwezi wa Ramadhani ni uwanja wa kufutwa makosa. Yoyote yule ambaye anayefunga akaelewa kwamba Ramadhani kamfutia makosa kwa yeye bila kujielewa, hafutiwi kosa hata moja. Makosa yanayefutwa ni yale makosa ya yule mfungaji aliyeyatambua yeye mwenyewe akafanya sababu ya kufutiwa makosa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake mna msamaha, ndani yake mna msamaha. Omba msamaha, usipoomba msamaha hausamehewi. Tupaelewe Waislamu, vijana paeleweni hapo. Mwezi wa Ramadhani milango ya pepo iko wazi. Usipoomba pepo haupewi. Ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Mwezi wa Ramadhani milango ya moto inafungwa. Usipokaza na ukaomba Mungu akutoe hautoki. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala anateremsha malaika mamilioni na mamilioni wakiitikia amina ya kila wenye kuomba dua. Usipoomba dua hawatakuitikia. Kumbe matatizo yote yako kwako we mwenyewe. Tumeelewana Waislamu? Yote yako kwako. Nyote mkitaka mtaingia ndani ya pepo. Sharti ni wewe utakapojua wakati wa Ramadhani, ukajua namna ya kutumikia huyu wakati. Utakapojua usiku wa Ramadhani, ukajua namna ya kuushika. Mchana wa Ramadhani, ukajua namna ya kuushika, ukajua kinachomfurahisha Allah, kinachomkasirikisha Allah, mimi ni nani, nahitaji nini. Wenzio wanaswali, wewe unalala, na wewe utafutiwa.
Wenzio wanaswali huko kwenye kinyumba cha mpira, na wewe utafutiwa na wote utapelekwa peponi. Zile kelele unazozipiga kule utazipeleka wewe, ndio utakayekupeleka peponi. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo la kwanza, kwanza ulielewe. Ukitaka ufutiwe makosa utafutiwa, ukitaka pepo utapata pepo, ukitaka utolewe ndani ya moto utatolewa ndani ya moto. Kazi iko kwako we mwenyewe utakavyojishika. Warabu wanasema man talaba al-ula sahira al-layl, mwenye kutaka utukufu hukesha usiku. Mwenye kutaka utukufu hukesha usiku. Wenye kutaka esasi wanalala kustation. Usipolala kustation, upati. Ukitaka pepo kesha usiku utapata pepo. Ukitaka Mungu akutoe ndani ya moto kesha usiku, Mungu atakutoa. Ukitaka Mungu akusamehe, omba msamaha, utasamehewa. La sivyo hautasamehewa. Sasa kwa hiyo Waislamu tuelewe vizuri. Na katika kusamehe kuna makosa ambayo ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. Maana yake ni mwezi ambao ukiuelewa, ukautumia vizuri, ukaomba toba, utasamehewa, lakini kwa sharti mpaka uombe toba. Usipoomba toba hautapata toba. Alafu katika toba zinazidiana. Kuna toba za kwa Mungu na za kwa mwanadamu na Mungu wake, na kuna toba ambazo mwanadamu akifanya makosa hata kama talala naomba msamaha, msamaha wake hautokubaliwa mpaka atekeleze masharti. Nitataja baadhi ya madhambi ambayo lala unafunga, funga haiyafuti, swala haiyafuti mpaka utekeleze mlango wa toba. Na huyu mlango wa toba ndani ya Ramadhani ndio uko wazi, ukiuelewa, ukajitambua, ukaelewa usiku wa Ramadhani, ukaelewa mchana wa Ramadhani, ukaelewa katikati ya funga. Kosa la kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Wengi miongoni mwa Waislamu ni washirikina. Mwenyezi Mungu atustiri. Waislamu wengi washirikina sana, wanawake, mpaka wengine wanawafanya mashehe wao kuwaweka katika njia ya shirki. Mtu anataka kwenda Dubai, asalamu alaikum shekhe. Shekhe, nilikuwa naomba niombee dua, kesho nasafiri, Mwenyezi Mungu anirahisishie. Wewe una mdomo we? Wewe una mdomo? Naam, hajati na kusikia vizuri. Ungelijaribu basi ukatuma ingalau dala 50 insha Allah, tukatoa sadaka, tukaombea dua. Insha Allah nitatoa dala 50. Anatoa dala 50. Mayatima unawajua, mke wake. Mayatima unawajua, watoto zake. Waislamu, nyinyi ndio mnasababisha mashehe wenu mnawapeleka vibaya. Leo dini ya Uislamu imekuwa dini ya ushirikina ushirikina. Leo ustazi ruqya, mashehe ruqya, nini ruqya, watu wanatembea na tumabido twa maji maji, haujiombei. Qur'ani yote ni ruqya. Kamata maji, soma suratul Fatiha kwa nia nzuri, kunywa. We baba, we unamwambia mke wako nampeleka kwa ustazi, mtachangia, utatoa jina na yeye atasaidia. Waislamu, shirki, acheni shirki. Waislamu, acheni shirki. Wallahi Ramadhani haitakusamehe kama wewe uko mshirikina. Kwanza tubu ushirikina uliokuwa nao.
Mwanamke anakuja anakwambia, shekhe, niombee dua hizi siku, nikisema kwa mume wangu hasikii. Dua ikamsikilize, dua ikamsikilizisha yeye, na yeye akikwambia unasikia. Kwanza msikie na yeye atakusikia. Shirki, lala unafunga kama wewe una vichembechembe vya shirki, hausamehewi mpaka uache shirki na umwahidi Mungu kama hautarudia. Waislamu wengi wana mashirki. Watoto wanazaliwa wanavikwa tu makamba. Watoto wanazaliwa penye wanalala wanaweka makaa. Watoto wanazaliwa penye wanalala wanasimika kisu, eti kinamziwia kutikisika. Kisu ikamziwia mtoto kutikisika. Wanawake wayafanye ndani ya manyumba yetu dua za ajabu ajabu. Mtu anatembea na tasbihi utazani ni jiwe la kilo 2. Jambo la pili, katlu nafs, kuua. Yoyote aliyeua, yoyote aliyeua kama hakutubu, Ramadhani hasameheki. Ukamuue baba wa mwenzio, ukamuue mtoto wa mwenzio, eti wewe uje tu hapa msikitini, astaghfirullah, Mungu atakusamehe. Si kweli. Inabidi uwe na toba ya ukweli na umwahidi Mungu. Kosa la tatu, asihr, uchawi. Uchawi, wachawi. Mtu kakaa karoga huko, eti mwezi wa Ramadhani anakuja kuswali. Bwana, acha kumdanganya Mungu. Bwana, Waislamu acheni kusumbuana. Hivi kweli kabisa usiku uwe paka Uje Ramadhani kweli kusamee bila kutubu? We unakuja unawatesa wenzio, hawalali hawafanyi nini? Ramadhani gani hiyo? Kwanza acha. Kama una mikoba uliachiwa na babu yako au baba yako, kwanza katupe, kisha baadaye weka nadhiri nzuri, muahidi Mungu kama hautoongeza Mungu atakusamehe. Uququl walidaini, jambo la kufuata. Kila kijana mwenye kumwasi mzazi wake, kila kijana asiyokuwa na maelewano na baba yake na mama yake, afunge anavyotaka, atoe masadaka anavyotaka, hasamehewi kwa sharti akamuombe msamaha baba yake, akapige magoti. Ramadhani gani unakula baba yako hali, unakula mama yako hali, unakaa wewe baba yako mwaka mzima haujaenda kumuona, hujui hali yake, baba yako unamdhalilisha, we unamtunga kidole baba yako. Ramadhani utavaa kanzu na kofia na kilemba na tasbihi, we muhuni. Kwanza kamuombe msamaha baba yako, kapiga magoti kwa baba yako, umuombe msamaha. Akikusamee na Mungu atakusamee, Ramadhani itapokelewa. La sivyo, we uko unafanya mazoezi, kwa kuwa we mnene unapunguza unene, lakini kwa Mungu hauna. Vijana wangapi hapa tunatoa masadaka usiku na mchana? Wazazi wetu wangapi wanahangaika? Unatembea kule barabarani Maziatike, unamwona huyu ni mzee fulani ana mtoto yuko na hivi na hivi, huyu ni mzee fulani ana mtoto hivi na hivi. Hivi Waislamu kweli tuwe wa kweli? Sisi wenyewe tuko kunako ukucha, kama tuko na organisation nzuri, sisi wenyewe tunashindwa kudhibiti kweli ndugu zetu? Mpaka mwezi wa Ramadhani wazazi wetu wanakwenda kuwaomba wasiokuwa Waislamu, wanakwenda kuwadhalilikia. Ndugu yangu Muislamu, hii sadaka ya kuwapa watu wa nje na ndani kwako wanaungua ni sadaka gani? Sadaka bora inaanza nyumbani. Acheni kufata watapeli, wanawadanganyeni. Toa sadaka msikitini. Sadaka bora kwa mwanaume Ni ile unayempa mke wako, mke wako ale, ashibe, anenepe, avae, watoto wako wale washibe, kisha baadaye ndio toa. Kesho utasikia zakatul fitri, kwanza mpe, toa kwanza, utoe nyumbani kwako bado. Hivi vitu vinakuwa ukavimbisha kwa wenzio, anza nyumbani kwako, mkeo anufaike. Hivi kweli ndugu yangu Muislamu, we unakaa mke wako mikono imeungua, ameamka usiku, ameshughulika, hata kajilbabi hana, tunaenda msikitini unatoa 20,000 30,000. We chenga we, sadaka gani hiyo? Kamnunulie mke wako nguo, zikiisha basi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wewe haujawa miongoni mwa wenye kutoa, haujamnunulia mke wa mtoto wako kakanzu au kahijabu mtoto mwanamke, eti unaenda kutoa, wewe huna. Ni wenye akili wanawageuza madaraja ya wao kupitia. Tena zakatul fitri ni kila mtu kutoa yake. Haikuwahi kupokelewa zama za Bwana Mtume kutolewa zakatul fitri msikitini. Zakatul fitri hapewi shekhe, na shekhe na yeye atowe. Kama atakuwa maskini apewe kama maskini. Wewe una mayatima, una baba zako wadogo, una mama zako wadogo, una washangazi zako, una kichaa gani kumpa mtu baki? Wakale wakati ndugu zako wanalala na njaa siku ya Eid, wape familia. Sadaka nzuri ni ile inaanzia nyumbani. Sadaka ya nyumbani na ujira wa aina mbili. Ndugu zangu Islam, leo dini watu wanaikwepa, hawataki kuwa wakweli. Aqulu lakum sarahatan, nawaambieni ukweli. Waislamu muelewe, watu wasiwachanganye vichwa. Shekhe siku ya Eid hana kazi na vakanzu ya mafuta. Shekhe, hii umetoa wapi? Ni zaka na kusanya kusanya tu. Wewe unampatia shekhe, utanipea, Mungu atakubariki nayo mfukoni. Ungine na kwenda shekhe, utanifikishia, Mungu. Wewe una macho, hauna majirani, hauna wandugu, kawape zaka ya bwana. Zama za Bwana Mtume haikutolewa msikitini, ni kila mtu anakwenda anatoa, na ndio zitakwenda zinawafikia. Uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili. Hujajua chenye baba yako atakula, hujajua chenye mama yako atakula, wadogo zako hujajua. Tunaenda kutoa zakatul fitri. Akili iko sawa? Qati'ur rahim, mwingine ambaye kama hakutengeneza hasamehewi. Qati'ur rahimi, mwenye kukata kindugu. Watoto wa baba mmoja hamuelewani, hamsikilizani, hakuna funga mpaka mtakapoelewana. Hausemi na ndugu yako mpaka mtakaposema. Mimi kusema na yule fi dunia wal akhirah. We hayawani we. Na we subiri fi dunia wal akhirah. Matendo yote utakayotenda yote muallaq, yote yanatungikwa mpaka siku mtakwenda msuluhishe matatizo yaliyokuwa kati. Mwenye kukata undugu, kakata undugu na baba yake, kakata undugu na mama yake, kakata undugu na familia yake, mkubwa wake, mdogo wake, shangazi yake, hasemi. Eti leo watu tunakaa, Waislamu tunakaa nyumba moja, we na kaka yako hamsemi. Wewe na watoto wa kaka yako hawali kwako, watoto wako hawaingii ndani ya nyumba, mke wa ndugu yako hasemi na mke wako, wewe mwenyewe husemi naye, alafu kaseme kwamba tunafunga Waislamu, tunafanya mazoezi. Hii sio funga. Azina, walioishi ndani ya zina. Zina Waislamu, zina inatunuka sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atustiri. Yoyote yule ambaye anajua maisha yake ni ya zina, alikuwa na kimada anaishi naye, akawa na nia ya kusema tunatengana, baada ya Ramadhani tutarudishana, huyu hana funga, huyu kaokopa Ramadhani, kwa Mungu hana chochote huyu. Wazinifu. Kijana yoyote anayefunga akirudi ndani ya zina hana.
Kaulu zur, kusema uongo. Mtu yoyote anayejitambua kwamba ni muongo, Ramadhani haitamsamehe uongo wake mpaka kamwombe msamaha yule aliyemsemea uongo. Lala unasali usiku, fanya unavyotaka, na haya makosa yote nayowaambieni, hata Lailatul Qadri haiyasamehe. Maana yake hapa kuna mtu anakaa anawindanaga na le 27, le 27, le 26. Utaona watu wanajaa misikitini na wavuta bangi wanajaa misikitini, afadhali waje walale msikitini. Bwana we mzinifu, we unanuka zina, wewe hausemi na baba yako, wewe hausemi na ndugu zako, wewe mshirikina, wewe mchawi. Za hiyo wa watu hawa, watu hawa Ramadhani hawafutiwi na Lailatul Qadri hawapati mpaka watubu. Asarika, mwizi. Sasa ukiambiwa mwizi watu wanacheka. Bwana, wizi una mpango, una mwanzo na una mwisho. Hata mlakigavu ni mwizi. Hata shoferi wa mabisi ile pesa anayoipata anagavua, anaweka pembeni, anampelekea mwenye gari nusu, hizi akabaki nazo, mwizi. Madereva wa mateksi hizi siku kidogo wamenuna nuna kidogo dogo. Ndugu yangu Muislamu, leo unafanya kazi ya teksi unapata 100,000. Mwenye gari anayenunua siransi, mwenye gari anayenunua chuma, unampelekea 30,000, unampelekea 20,000. Wewe ambaye hujui gari hata asiransi yake 70,000 unaweka mfukoni. We si mwizi tena, karuhari wewe mwizi. Ukila hii pesa haramu, ukinunua nguo haramu, ukiwalisha wake zako haramu, chochote cha utafanya haramu. Mkataba wa wewe na mwenye gari ni kwenda kutafuta pesa yote mpelekeye. Ana hiari ya kukupatia soda ama sikupi soda, kwa sababu mna mkataba. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanaishi kwa masharti yao. Masharti ya wewe na yeye ni zile 20% mlizoelewana, sio wewe unagawa unavyotaka. Leo nenda saa 12, saa 1. Wengine sisi wadaku huwa tunatembea kwenye magari pale, unaangalia dereva na konvayeri wanagawa hela, unadhani ni washirika ndani ya gari. Wizi hizi utampa bosi, hizi ni hivi. Bwana, kusanya hela yote mliyepata mpelekee, kisha mwambie toa za mafuta, toa za hivi, toa za hivi. Mzee, tunashukuru. Yesi mwanadamu sana akili sana macho sana elewa. Waislamu, funga ya kula kigavu, funga ya kula komisio. Hii funga tunaikaa tunatapeleana zero. Wewe unakaa namba moja, huna duka wala hauna nini, gari inapita unapatanisha kama biashara. We si mwizi we? Unauza chuma kisiokuwa chako na unapandisha bei. Hii pesa unakula haramu. Dhulma, kudhulumiana kati yetu Waislamu tunadhulumiana mara ngapi Waislamu? Leo Waislamu tunakaa tunashindwa kuendelea sababu ya dhulma. Wallahi, Muislamu anamdhulumu mwenzake na anacheka. Muislamu anamuibia mwenzake anacheka, anaelewa ukweli. Waislamu mangapi tunadhulumiana Waislamu? Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Wa kaulu zur, na kusema uongo. Wa shahadatu zur, na kushuhudia uongo. Kushuhudia uongo. Mtu anasema uongo, we mwenyewe unajua kwamba huyu ni uongo na unaukubali. Mtu anakuja kijiweni, leta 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 leta, jameni, serikali imekuwa nzito. Kweli imekuwa nzito. Mheshimiwa Rais hakulala. Takbir.
Hakulala. Haki ya Mungu. We muulize, wakati wa kulala ulikuwa wapi? We mende, ulikuwa wapi? Ukiuliza mbishi huyu bwana, kwa nini mtu wadanganye danganye kiholela? Mtu analeta mambo ya ujinga. Mtu anakuletea habari za Kongo yuko huko hapa. Mtu anakuletea habari za yeye yuko hapa. Habari gani hizo? Vijiwe vingi, uongo, utapeli. Watu gani watakaa kwenye baraza la kahawa masaa mawili, hamuamrishani mema, hamkatazani mabaya, mko tu kwenye habari tu. Mzee ameingia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mlikuwa naye? Ulimuona? Alikuaga? Alikupa taarifa? Bwana Waislamu, acheni mambo ya uongo, acheni kushuhudia uongo, acheni kusikia mambo ya uongo. Uko unachafua Ramadhani na unaharibu Ramadhani. Man lam yad'a qawla zur, yule asiyeacha maneno ya uongo na kushuhudia mambo ya uongo, falaisa lillahi hajatan an yad'a ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana haja ya funga yake. Ndugu yangu Waislamu, tufanye toba ya uhakika, tufanye toba ya ukweli, hapana toba za ujanja ujanja. Kila mwanadamu akae, afikiri, aamue, ajaribu. Anayetaka kunyooka anyooke, anayetaka ukweli awe mkweli, anayetaka hapana katika dini kuleta utapeli. Waislamu tunadanganyana sana, tunamdanganya mpaka Mungu. Tuna ya kwetu ndani ya roho, nje tunafanya mengine. Tumuogope Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha kwa yule ambaye anayetaka msamaha na akaomba msamaha. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuingia peponi kwa yule anayetaka kuingia peponi na akafanya matendo ya kumpeleka peponi. Hautokaa Mungu nipe pepo wakati hutendi matendo ya kwenda peponi. We chizi. Wenzetu wanalala kwenye stasio wanatafuta mafuta, alafu mimi nije hapa kwenye tasbih, subhanallah, Mungu nipe mafuta, subhanallah, mafuta amekwisha, Mungu sijui nitaendaje. Mungu akalete nani ya mafuta hapa? Mwongo. Itabidi ukamate utaratibu ukalale kama wenzio. Ndugu yangu Muislamu, utaratibu wa toba ni kila mtu atubie kosa alilolifanya. Hakuna kosa ambalo ulilolifanya litakalosamehewa kama haukuliombea msamaha na ukalijutia na ukamwahidi Mungu kama hautorudiaga. Ukimwahidi Mungu hivyo, Mungu atakusamehe katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ni mwezi wa nini? Wa msamaha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Kila la kheri Mwenyezi Mungu atuteremshie, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Mwenyezi Mungu atukinge na kila maovu, atukinge na kila machafu, atukinge na kila mabaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila Muislamu aliyekuwa na matatizo muondolee matatizo yake, na kila Muislamu aliyokuwa na shida muondolee shida zake, na kila Muislamu aliyokuwa na magumu muondolee magumu yake, na kila Muislamu aliyokosa riziki ya Allah fanya sababu aweze kupata riziki ya kuweza kutumia yeye na familia yake. Tuswali.